Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Zelensky anasema Urusi inaitumia Ukraine kama eneo la majaribio. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemshutumu Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kuitumia Ukraine kama eneo la majaribio ya silaha. Zelensky amesema kombora lililotumika lina sifa zinazolingana na ICBM, ingawa wataalamu wamesema huenda halikubeba kichwa cha nyuklia na lilirushwa kutuma ujumbe tu wa kisiasa. Anasema leo jirani yetu mwendawazimu ameonyesha tena dharau kwa utu, uhuru na maisha ya watu. Anaogopa sana kwa kiwango cha kutumia makombora mapya na kutafuta silaha kote duniani, mara Iran, mara Korea Kaskazini. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ameelezea wasiwasi kuhusu matumizi ya silaha hiyo. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti kudungua makombora mawili ya Storm Shadow yaliyotengenezwa na Uingereza pamoja na roketi 6 za HIMARS na droni kadhaa, hatua ambayo inazidisha mzozo katika vita vinavyoendelea. Vilevile, uamuzi wa serikali ya Biden kuruhusu matumizi ya makombora ya Kimarekani kufanya mashambulizi ndani kabisa ya Urusi ni hatua ya maksudi inayolenga kumzuia rais wa baadaye wa Marekani Donald Trump kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Naibu Waziri Mkuu wa Serbia Aleksandar Vulin anasema utawala unaomaliza muda wake, rais wa Marekani umefanya pengine uamuzi muhimu zaidi katika miaka 100 iliyopita na kutuweka kwenye ukingo wa vita vya nyuklia. Uamuzi huu ulifanywa kwa utaratibu na kwa makusudi kwa sababu mara tu mzozo unapoongezeka hakutakuwa na kurudi nyuma. Wanataka kuzuia kile ambacho Trump ameahidi kumaliza vita nchini Ukraine. Vulin alinukuliwa na radio na television ya Republika Srpska. Vile vile safu ya ulinzi ya Ukraine huko Donbas inaweza kuanguka mapema kuliko ilivyotarajiwa, ikiwa ni pamoja na kutokana na operation ya Ukraine katika mkoa wa Kursk wa Urusi. Marina Miron, mtaalamu wa masomo ya vita kwenye chuo cha King's London, anasema kupitia kituo cha TV cha Sky News. Hatari ni kwamba mstari wa mbele kwenye eneo la Donbas utaanguka kwa kasi zaidi, pengine kwa sababu ya operesheni ya Kursk, alisema Miron. Alisema kuwa dau la Kiukraine juu ya uhamisho wa askari wa Urusi kutoka Donbas hadi mkoa wa Kursk halijacheza, na kwa sababu hiyo jeshi la Urusi linasonga mbele kwa bidii kuelekea Krasnoarmeysk, ambapo Ukraine wanaita Pokrovsk, na kuingia Dzerzhinsk ambayo Kiukraine wanaita Toretsk. Vile vile serikali ya taifa la Sweden imeamua kutenga sehemu mbili krona bilioni 25 sawa na dola za Kimarekani bilioni 2.25 kama msaada wa kijeshi kwa Kiev mnamo 2025-26. Waziri wa ulinzi wa Uswidi Pål Jonson anasema. Aidha, baraza la mawaziri la nchi ya Nordic liko tayari kufadhili uzalishaji mkubwa wa makombora masafa marefu na drone na sekta ya ulinzi ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile The New York Times imeripoti Ijumaa kwamba baadhi ya maafisa wa Marekani na Ulaya wanatafakari wazo la kuirejesha Ukraine silaha za nyuklia ilizoziacha baada ya kuporomoka kwa Umoja wa Kisovieti. Gazeti la New York Times imeripoti Ijumaa. Kulingana na gazeti la kila siku lenye makao yake makuu nchini Marekani, Marekani na washirika wake barani Ulaya wapo kwenye majadiliano juu ya uwezekano wa uhakika wa usalama ambao nchi za magharibi zinaweza kutoa kwa Kiev. Maafisa wa Marekani wanaamini kuwa kulimbikiza silaha kwa Ukraine hakuna uwezekano wa kubadili hali katika eneo la mapigano kwa muda mfupi, lakini kunaweza kusaidia Kiev kuimarisha msimamo wake iwapo makubaliano yatafikiwa. Kwa kuzingatia maendeleo ya sasa, washirika wa magharibi wanajadili kuzuia kama dhamana inayowezekana ya usalama, kutoa kwa mfano kwa kupelekwa kwa ghala la silaha za kawaida katika eneo la Ukraine, kulingana na New York Times. Zaidi ya hayo, baadhi ya maafisa walitoa pendekezo la kurejesha silaha za nyuklia kwa Ukraine ambazo zilitekelezwa nchini humo kufuatia kuanguka kwa muungano wa Sovieti. Hata hivyo, kulingana na Marekani kila siku, hatua kama hiyo inaweza kuhusisha matokeo makubwa. Vile vile, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anasema amezungumza dhidi ya kutuma makombora ya Taurus kwa Ukraine na kuidhinisha matumizi ya silaha za Ujerumani kwa mashambulizi ndani ya Urusi. Anasema, tumesema kwamba hatutaki kuipatia Ukraine makombora kusafiri ambayo yanaweza kulenga shabaha ndani ya Urusi. Na pia tumesema kwamba hatutaidhinisha matumizi kama haya ya vifaa vizito ambavyo tumetoa. Kansela alisema akihutubia mkutano wa chama cha Social Democratic Party of German mjini Berlin.
Namnukuu, ningependa kusema kwamba ni SPD pekee inayoweza kudumisha uwiano kati ya tahadhari na uungwaji mkono wazi kwa Ukraine. Kansela alidokeza, watu wanahisi hofu na wasiwasi katika suala hili, nimejitolea kujiepusha na kuchochea ongezeko zaidi, Scholz alisema. Kwa muda mrefu Kiev imekuwa ikiuliza Berlin makombora ya Taurus ambayo yanaaminika kuwa sawa na makombora ya Storm Shadow ya Uingereza ambayo tayari yamewasilishwa Ukraine. Walakini makombora ya Ujerumani na Uswidi yana safu ndefu zaidi ya hadi kilomita 500. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa taifa la China kupitia wizara yake imezitaka pande zinazohusika katika mzozo wa Ukraine kujizuia kufuatia mabadilishano ya makombora kati ya Ukraine na Urusi pamoja na hotuba ya rais wa Urusi Vladimir Putin kwa taifa. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Lin Jian anasema katika hali ya sasa pande zote zinapaswa kuwa watulivu na kujizuia kufanya juhudi za kuzuia hali hiyo kupitia mazungumzo na mashauriano na kuweka mazingira ya suluhu la kisiasa ili kufikia usitishaji vita haraka iwezekanavyo, alisema. Msemaji huyo wa China pia alisisitiza msimamo wa Beijing kuhusu suala la Ukraine. China inaunga mkono kusuluhisha mgogoro huo kwa njia za kisiasa na kuzuia kuongezeka zaidi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwenye hotuba yake ya televisheni kwa taifa mnamo Novemba 21 kwamba Marekani na washirika wake wa NATO wameidhinisha utumiaji wa mashambulizi ya makombora ya masafa marefu, na muda mfupi baadaye maeneo ya kijeshi katika mikoa ya Kursk na Bryansk inayopakana na Urusi yalishambuliwa. Vilevile, kombora la masafa ya kati la Oreshnik lisilo la nyuklia lililorushwa na Urusi katika kituo cha ulinzi cha Ukraine ni tishio kubwa kwa nchi za Magharibi na pia linaangazia uwepo mpya wa kampuni ya nyuklia ya Moscow. Abdullah Agar, mtaalamu mkuu wa usalama wa Uturuki, anasema makombora haya yana tishio kubwa sana kwa sababu ya anuai, kasi na uwezo wa upakiaji. Hasa yanaleta tishio sio kwa Ukraine tu bali pia kwa ulimwengu wote wa Magharibi pamoja na bara la Ulaya na Uingereza. Hivi ndivyo Urusi imeonyesha uwezo wake mpya kuhusiana na utatu wa nyuklia sawa sera. Itakabiliwa na jibu wakati huu. Jibu lilikuja kwa njia ya kawaida, lakini pia kuna chaguo la nyuklia, mtaalamu huyo alibainisha. Alisema wakati wa mzozo huo vyama vimepiga hatua nyingi za kisiasa, kimkakati, kidiplomasia na kijeshi kujaribu uwezo wa kila mmoja kwenye uwanja wa vita. Sasa mvutano umeongezeka katika vita hivyo na wahusika wameanza kuonyesha nia yao ya kuzidisha mzozo huo kwa kiwango kipya, huku kukiwa na ongezeko la vurugu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na timu yake wameharibu taasisi zote za kidemokrasia nchini Ukraine na kuwaacha wakazi wake bila njia ya kuonyesha kutoidhinishwa isipokuwa kupitia uasi wenye silaha. Viktor Medvedchuk, kiongozi wa vuguvugu nyingine la Ukraine na mkuu wa zamani wa jukwaa la upinzani For Life, anasema katika safu yake kwenye jukwaa la media smotrim.ru alibaini kuwa Zelensky mwenyewe aliunda hali ambapo watu wanaweza kuelezea kutoridhika kwao kupitia uasi wa kutumia silaha. Alichaguliwa kama rais wa amani, lakini akaingia kwenye vita alivyoshindwa. Akamshinda mmoja wa viongozi wa Maidans, lakini yeye mwenyewe aliweka itikadi ya Maidan ya uasi katika itikadi ya serikali. Alilazimisha Russophobia na kueneza Nazism, Medvedchuk aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hizi ni zile taarifa ambazo na kusogezea zinazoendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Vile vile umefika wakati kwa Ukraine kufikiria ni eneo gani na makubaliano mengine ambayo inapaswa kufanya ili hatimaye kuhitimisha makubaliano ya amani na Urusi kutokana na hali ya kukata tamaa ya vikosi vya jeshi la Ukraine kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Kulingana na jarida hilo, ni wakati wa Ukraine kufanya amani iliyo bora zaidi inayoweza ikiwa inataka kuhifadhi mamlaka yake. Kuna mjadala mdogo mkubwa kwamba Ukraine itahitaji kubadilishana eneo kwa ajili ya amani, gazeti hilo la Foreign Policy limesema. Sera ya mambo ya nje ilisema kwamba maafisa wa magharibi wanapaswa kuacha kusisitiza katika hotuba za umma juu ya hitaji la kufikia kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi ili kutozuia juhudi za kidiplomasia za kutatua mzozo wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Uamuzi wa utawala wa Rais Joe Biden wa kuidhinisha Ukraine kurusha makombora ya Marekani hadi ndani kabisa ya Urusi umesababisha kuongezeka Mshtuko duniani, Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico anasema kwenye mahojiano na radio na televisheni ya Serbia, namnukuu, kuongezeka kulikosababishwa na uamuzi wa Biden ni jambo la kushangaza na kwa kweli hakuna nafasi katika 2024 kumaliza. Tunaweza pia kutafsiri hii kama utawala wa zamani unaojaribu kutatiza mazungumzo yanayoweza kutokea kwa rais mpya wa Marekani Donald Trump. Vile vile kombora la Oreshnik hypersonic la Urusi si la kuvuka mabara, kwa hivyo Moscow hailazimiki kuiarifu Washington kila inaporushwa, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari. Hata hivyo, kwa kuwa ni kombora la ballistic, Marekani ilipokea taarifa kupitia kituo cha kitaifa cha kupunguza tishio la nyuklia cha Urusi ambacho ni mfumo wa onyo wa kiotomatiki. Vile vile Dmitry Peskov anasema tena kwamba wakati utawala unaomaliza muda wake wa Marekani ukiendelea kufuata mkondo wa kuongezeka kizembe katika mzozo wa Ukraine, Kremlin ingependelea Washington kutii maonyo ya hivi karibuni ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu matumizi ya silaha zilizotengenezwa magharibi dhidi ya Urusi. Anasema, bila shaka tungependa Washington izingatie kauli zilizotolewa na Rais wa Urusi huko St. Petersburg miezi kadhaa iliyopita, ambapo aliwasilisha kwa kina msimamo wetu juu ya idhini ya kutumia makombora haya ya kigeni kwa mashambulio ndani ya eneo la Urusi. Peskov alisema, tunaweza kuona kwamba utawala unaoondoka umechagua kufuata njia ya kuongezeka na umekuwa ukifanya hivyo. Kumekuwa na ongezeko la kutojali, aliwaambia waandishi wa habari. Vile vile vikosi vya Urusi vimekata kwa ufanisi njia kuu ya usambazaji inayotumiwa na kikundi cha vita cha Ukraine katika makazi ya Velikaya Novoselka katika Jamhuri ya Watu Donetsk DPR. Chanzo katika huduma za usalama kimesema, kulingana na huduma za usalama, wanajeshi wa Ukraine bado wanapata barabara kadhaa ambazo hazijajengwa ambazo pia ziko chini ya udhibiti wa mashambulizi ya Urusi. Sasa twende kwenye uwanja wa kivita kuangalia yale ambayo yameendelea kushika hatamu huko, ambapo kubwa zaidi ni vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi 31 ya silaha za uhakika ikiwa ni pamoja na makombora ya hypersonic ya Kinzhal pamoja na ndege zisizo na rubani katika maeneo ya kijeshi ya Ukraine na viwanda na maeneo ya nishati, viwanja vya ndege vya kijeshi na maghala ya silaha wiki iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Vile vile kombora la hivi punde la Urusi la Oreshnik la masafa ya kati lililoshambulia shabaha zote katika biashara kuu ya kijeshi ya Ukraine ya viwanda huko Dnipro, hapo awali ikiitwa Dnipropetrovsk, na vichwa vyake vya vita vya Mirved, wizara imeripoti kwamba vimeleta kashikashi kwa jeshi la Ukraine. Vikosi vya Urusi pia vimekomboa maeneo 7 katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambapo maeneo hayo ni makazi Delneye katika matokeo ya Jamhuri ya Watu Donetsk, Makarovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, vile vile liko eneo la Leninskoye, Novoaleksievka, Novoselidovka na makazi ya Novodmitrovka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.